Na hapa sasa tumekuja ama tumefika ule muda wetu mwafaka wa kuonja msosi ulioandaliwa na
Chef Juma, Joe Master pamoja
Chef Joe, Joe Master, eh?
yeah.
Na kama ilivyo ada yetu leo tumepika chakula kinafahamika kama plantain lasagna ambacho tulisema origin yake ni
Plantain. Yeah. Uturuki.
Italiano.
Italia.
Na wewe ulisema umeishi Italy?
Italy, of course. I'm 3 years old.
3 years you've been in Italy.
Of course.
Okay.
Yeah.
Okay, na juisi yetu, smoothie yetu ya siku hii ya leo tutakwenda kuimimina hii smoothie.
Yes. What about you? Hey. Ai.
Ni kwa sababu tuliweka kwenye fridge.
Ah, ndo maana imekuwa na askabu.
Kwa hiyo imekuwa nzito kiasi.
Yeah, okay.
Lakini so unaweza mpenzi mtazamaji tuende jikoni ukaiongeza maji ama maziwa kiasi ikawa,
Maji. Okay. Okay. Sasa sisi watoto wa kimaskini sisi na masuala ya maziwa ni uongo.
au ukaweka maji ikawa vizuri kabisa.
Tunaongeza maji tu. Mama, weka maji.
Kwa tuende basi tukaonje kile chakula chetu.
Na unajua hapa ungetokea na kanyimbo kale ka mapenzi.
Hapo hapo umenipa swali.
Nini tena we dada?
Naomba nikuulize swali moja. Hivi inatokea nini mpaka mtu anampeleka mpenzi wake polisi?
Akiniletea mieusho. Unapeleka polisi.
Kabisa. Kabisa yule mwanamke ambaye umempenda unampeleka polisi.
Yaani sasa mimi sije kumpeleka.
Naomba tu ule Jo.
Okay. Hivi umeshikia?
Wanafanyaga cheers eh?
Ya cheers. Sasa cheers kwenye mambo ya
So wanafanyaga hivi cheers. Aha.
Mahe zangu.
Inatoka nini unampeleka mwanamke wako polisi ama mpenzi wako polisi?
Unasemaje? Kwamba
Kwa nini unampeleka mpenzi wako polisi?
Sije kumpeleka mpenzi wangu polisi.
Yaani kwa nini watu wengi huwa wanapeleka wapenzi wao polisi?
Sijajua kwa kweli.
Au ni kwamba condition inakuwa imefikia mpaka yaani wamepigana na wamechokana?
Kuchokana. Lakini pia kuna vitu ambavyo mtu unavifanya sio vya, yaani unaona huyu kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini?
Okay.
Kwa nini?
Na ni kitu gani ambacho unaweza ukashare wewe na mpenzi wako mkiwa mnaishi pamoja?
T-shirt, pensi.
Ushawahi kushare mswaki?
Siwezi.
Kwa nini?
Sasa unajua haya mambo mengine bana ni mambo ya kiafya zaidi. Yaani hamwezi eti kama ni mpenzi wako eti mshee mswaki, yaani kwa nini lakini? Mimi sijui anapita wapi. Pia kuna maradhi mengi mengi.
Lakini kuna kuaminiana.
Sio kwenye afya ya dada. Afya ni muhimu sana. Nina ndoto kubwa, nazidi kuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo siwezi kukatiza ndoto yangu kwa sababu ya mtu fulani tu, kwa sababu tutaachana tu ndugu yangu. Sababu sasa hivi jinsi ilivyo hivi,
Tukimzungumzia mke wako,
mke wangu
mtu utakayemuoa.
siwezi kuoa.
Nakumbuka pale uliniambia utakwenda kuoa au ulisema kabisa hautaoa
Mimi sitaoa bana wewe dada. Mungu mambo gani?
kabisa. Kwa nini hauoi Jo?
Niliwahi kuishi na mwanamke, kwa nampendaga sana huyo dada. Ilifika hatua mpaka huwezi amini mimi eti nilikuwa natamani kuoa. Alinitenda. Kaniacha kipindi kile. Unajua aliniambiaje? Naona ananipenda yule dada. Ananipenda sana. Ila aliniambia na nilimuelewa. Juma nakuacha sio kwa sababu sikupenda, nakupenda sana. Ila nakuacha kwa sababu hauna hela. Hiyo kitu ndio.
Kabisa kwenye uso wako akakwambia.
Nini?
Na hatua gani ulifanya baada ya hapo?
Baada ya hapo nilijiambia kwamba natakiwa nipambane sana niwe na hela. Kwa sababu kitu pekee ambacho kinaweza kuheshimisha ni kuwa na hela pekee tu. Kwa nilipambana, namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi naweza. Yaani niko vizuri. Lakini sasa hauwezi kurudi tena Mahi.
Na kwa kosa na kwa hiyo historia uliopitia ya huyo mwanamke wako kukutenda, unaonaje wanawake wote sasa hivi ambao wanakuja kwenye maisha yako? Sababu najua kutakuwa kuna wanawake wanakufuata sasa hivi.
Ndio.
Unawachukuliaje?
Siwaamini kabisa.
Kabisa kabisa.
Haijawahi kutokea ukamwamini mwanamke yote sasa hivi?
Sijawahi kutokea.
Kwa hata yule anayekutazama ambao uko naye sasa hivi ajue kwamba haumwamini.
Hajawahi bana. Kwa nini kuamini kwanza? Sababu ndio yuko wapi ndio?
Jo, anakuangalia pale na
Na kula zangu practical. Ni mrahisi sana kuamini watu. Ushanielewa? Na waamini na nawapa nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa hiyo nafasi ambayo wanawapa wanaitumia kama kuniumiza.
Wanaitumia vibaya.
Ushanielewa? Sio marafiki, sio mpenzi, kwa sababu mimi marafiki zangu wengi sana wameshani snitch. Ushanisoma? Kwa hiyo tokea hiyo siku mwanangu wa kwanza, wa pili, wa tatu alivyonifanyia. Mwanamke wangu wa kwanza, wa pili, wa tatu alivyonifanyia. Nikaona kitakachonirudisha mimi nyuma, cha kwanza kuamini watu, cha kwanza.
Kuamini watu. Okay.
Cha pili kuamini katika mapenzi, kuamini katika mahusiano. Ushanielewa? Mapenzi hayawezi kufanya ufike popote kabisa, hawezi kukufikisha mahali popote, kwa sababu kwanza ni kupoteza muda. Kupoteza muda, kwa sababu ule muda ambao unampa mwenzako ungeweza kufanya kazi, ukatafuta hela, ukafanya vyovyote. Ushanielewa? Na sasa hivi dunia imebadilika. Siku hizi wanawake wanataka wanaume wenye hela. Sasa huwezi yaani huwezi kweli eti ukawa ni mwanaume mwenye muda alafu ukawa na hela.
Sio mwanamume ambaye hana hela. Na ni kitu ambacho kipo.
Hey.
Yaani sasa hivi dunia sasa hivi inapokwenda, ukiwa na kitu ndo mtu anakutafuta.
Watu wanapenda kitu. Mtu pekee ambaye anakupenda ukweli ni mama yako mzazi.
Okay. Na ukikaa kwenye vikundi vingi vya watoto wa kiume, huwa wanapenda sana kuita wanawake mademu. Wewe unaonaje hilo swala?
Ni neno tu limeshazoeleka tu, lakini sio kwamba eti labda tunawadharau au vipi.
Nilisikia maana ya dem ni tambara.
Sasa sijawahi kufuatilia.
Tambara bovu.
Lakini sasa ukifuatilia unajua vitu vingi ukivichunguza ndio unapokuja kuumia. Ni kama ukiwa na mwanamke wako ukimchunguza sana unatengeneza mazingira ya kuumia sana. Kwa hiyo cha msingi kumchunguza wewe dada utaumia sana.
Kuruhusiwa kumchunguza mwanamke wako.
Usichunguze kitu.
Nataka ukiamini.
Asante.
Okay.
Amini tu hivyo. Yaani unajua kuwa ni unajua zile.
Hapo umenipa swali. Kuna wale wenye tabia za kushika simu za wanaume zao na wanawake.
Hey, waache, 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 waache. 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 Usiguse simu ya mwanaume, utakufa.
Ni mwanaume ya mwanamke?
Yoyote usiiguse, utachanganyikiwa Mungu wangu. Oh, hebu kula kwanza.
Na kuna wale ambao wanashare na kuna wale ambao wanashare simu.
Wale pigo lao ni baya hilo. Umeonea huruma sana.
Kwa wanapitia mambo, si ndio?
Mengi sana magumu.
Katika safari yako nzima ya uchekeshaji mpaka sasa hivi, ni kitu gani ambacho unajivunia sana?
Najivunia achana na hela ambazo Mwenyezi Mungu huenda anazisaidia kunipa watu potential kwenye maisha yangu. Sababu mtaji mkubwa kwenye chochote ni watu.
Watu.
Yaani watu ndio wanakusababisha wewe ufike pale ambapo unapataka.
Unapotaka ufike.
Watu. Kwa mimi kunipa ile connection tu ya watu kwamba najuana na huyu, najuana na wewe, najuana na nani, kwa sababu kuna sehemu ili nifike lazima sahihi yako iwepo.
Ni kuna mtu yote alikuinspire ama wewe mwenyewe, wazungu wanasema wewe mwenyewe unaji-inspire kufika sehemu?
Mimi kikweli siwezi kusema kwamba ni mimi mwenyewe najiinspire. Kuna watu wengi kibao ambao wameniinspire na wanaendelea kuniinspire kila siku, kwa sababu lazima uwe na watu ambao unawaangalia.
Kufika mpaka hapo uliko.
Yaani wewe ukijiwaza wewe utawaza hapa hapa. Ushanielewa?
Hautawaza mbali.
Hautawaza kwanza. Ukiwa unajiwaza wewe utakuwa na speed fulani hivi ya kwamba ngoja tu tuone.
Spidi ya nanilio, mdudu gani ule?
Ehe. Kinyonga sijui kobe ni, ushanielewa?
Kobe. Tunatembea taratibu eh.
Mimi alianza Babu Mkombe kipindi hicho ndo alifanya mimi nitake kuwa mchekeshaji. Lakini Joti naona kabisa ambavyo yani ile consistency yake mpaka leo naona kabisa huyu jamaa huyu natakiwa kuwa zaidi ya na kama yeye, kwa sababu huwezi kuwa zaidi yake au huwezi kuwa chini yake, yani huwezi kuwa kama Joti. Lakini naamini nitakuwa Joe Master kwenye version yangu. Lakini mtu kama Kevin Hart, ukiangalia DP yangu, kama ungekuwa na namba yangu wewe dada,
Jamani, kwani sinayo?
unayo kumbe?
Kwani sinayo na tunachatigi?
Unayo. Kevin Hart kwenye DP yangu nimeweka stage iko kwenye Kevin Hart amesimama, alafu kuna audience kama arena. So hiyo ndio ndoto yangu mimi, kujaza uwanja kupitia stand up comedy.
Neno la shukrani kwa watazamaji wako, kwa watu wanaokutizama, kwa wale fans wako wakubwa kuanzia ulipoanza mpaka sasa, unawapa neno gani la shukrani?
Hakuna neno zuri au neno lenye nguvu kama asante. Kwa nikiongea mengi yatakuwa kwenye hilo neno asante. Kwa mimi nawapenda sana watu ambao wananifuatilia na kunikubali, na ndio wamesababisha mimi nimefika hata hapa. Wewe kuniita mimi kuwepo tu hapa ni kwa sababu ya wao.
Kwa sababu ya wao.
Kwa sababu wasingenipush mimi kujulikana hivyo usingenijua. Kwa nashukuru sana, nasema asante sana mwaya.
Na chakula chako cha leo umekionaje?
Kimeisha.
Chakula chako umekionaje?
Kitamu sana.
Kwa leo Chef Joe, leo umetuandalia chakula kizuri.
Sana.
Tunashukuru sana, pamoja na juisi yako ambayo unaenda kuipiga kama unapiga nini?
Ndio. Juisi ni tamu. Ila nzito.
Ndio wazungu wanakuambia healthy.
Healthy, of course.
Na mpaka hapa Mwana Twende Jikoni tumefika tamati ya kipindi chetu nikiwa na Chef Joe Master na mimi mwenyewe Chef Zinet ndani ya Twende Jikoni. Kipindi ni hichi hichi chenyewe ambacho tutakuletea watu tofauti tofauti.
Watu tofauti tofauti. Ni watu vigeugeu. Sasa nikajua ni kila siku ninakuja kula hapa. Mimi nasema kwamba endeleeni kufuatilia kipindi cha Twende Jikoni, utakuwa na mimi kila siku ya Ijumaa. Najitengenezea mazingira ya kula kila siku ya Ijumaa. Mtakuwa mnaniona mimi Juma nipo hapa na huyu dada. Akiwa hayupo na kuwepo mimi.
Aje kutuletea pishi la Praga Prague skirt.
Prague. Ni hatari.
Na mwisho wa kipindi.